Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mashindano ya Muungano kwanza, uliniambia unaiona dabi ya Kariakoo. Interview yangu ya kwanza kabisa nikasema mimi siioni dabi ya Kariakoo, ukasisitiza ukaniambia unaiona dabi ya Kariakoo. E bana, waliosema mnyama atajivunja, waliosema mnyama atakula nyoya kumkimbia Young Africans, mnyama akasema anaitaka fainali, na fainali ni dabi ya Kariakoo. Ushindi mnono wa mabao matatu, mpira wa kutosha, Anicet Oura, Clatous Chota Chama, Neo Maema, ni kama mnyama Simba msimu huu hataki utani Dossa.
Yes, nilikwambia namuona mnyama fainali na leo nakwambia mnyama analitaka kombe.
Uliniambia?
Naiona mnyama akiingia fainali. Na leo nakuongezea mnyama analitaka kombe.
Kumbe
mnyama anataka taji. Lakini mnyama anataka kuimarisha pande mbili, nikimaanisha anautaka muungano uendelee kutumika vizuri. Nini maana yake? Ni ajabu sana kusema mnyama alitaka kujivunja. Performance yake, ubora wake, uwezo wake bado umeendelea kunifikirisha kama mpinzani hatokuwa makini, mimi naweza nikasema Simba na nafasi ya kuchukua hili kombe. Kama mpinzani hatokuwa makini, kama mpinzani hatomheshimu Simba, ni rahisi sana Simba kuchukua kombe. Kaangalie Simba alivyocheza kipindi cha kwanza, kaangalie Simba alivyocheza kipindi cha pili. Ni timu ambayo imeonyesha ina mkakati mkubwa. Ni timu ambayo inaonyesha ni dhahiri shahiri msimu huu wamedhamiria kupata chochote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Bipo na Sanga TV, salamu hizi apewe mpinzani ambaye anakwenda kukutana na Simba. Simba hii sio Simba ya Babacar Sarr. Simba hii sio Simba ya kina Sawadogo. Simba hii inawakilishwa na mchezaji mwenye kipaji kikubwa kutoka ASEC Mimosas, Oura. Ni mchezaji ambaye akili yake ipo kimpira, mwili wake uko kimpira, miguu yake iko kimpira, na ni mchezaji ambaye anaweza kafanya jambo lolote kwa wakati wowote. Kwa hiyo ni mchezaji kama asipoheshimiwa, tarajia makubwa sana kwenye mpira ambao utaenda kuchezwa tarehe 29.
Kabla tujamzungumzia Anicet Oura, mnyama Simba kipindi cha kwanza ni kama Steve Barker alikuwa na legalega kuto kuitaka fainali. Akasema huruma sio malezi. Akaingiza kina Clatous Chota Chama kipindi cha pili, mnyama Simba akaubonda mwingi kweli kweli.
Akili ya Clatous Chota Chama ina viungo ndani yake, kuna viungo vya wachezaji wote wanacheza kwenye ligi yetu. Yaani ndani ya kichwa cha Clatous Chota Chama kuna akili ya Allan Okello, kuna akili ya Pacome Zouzoua, kuna akili ya Faisal Salum. Yaani wachezaji wote ambao wanacheza basi Chama akili yao iko ndani yake. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema ni mchezaji wa daraja la juu sana, na ni mchezaji, naendelea kusema tena, kama sipoheshimiwa, jana ametoa assist mbili, michezo ya mbele nafikiria anaweza katoa assist hata tatu. Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye mimi naweza nikasema jana alikuwa ni game changer. Ameubadilisha mchezo ndani ya dakika 20 tu. Ukiwa na Clatous Chota Chama unaweza ukasema ndani yake una Kevin De Bruyne, unaweza ukasema ndani yake una kina Ika Gundogan, Singano au wajui.
Anawajua hao.
Umewahi kuwasikia hao? Au nakutajia watu wa mpira kweli kweli. Kwa hiyo ni mchezaji wa kuchungwa kwenye kuelekea dabi ya Kariakoo, na ni mchezaji ambaye anajua tabia za dabi, ana uzoefu wa dabi, mchezaji ambaye akili yake, sifa yake inawaza mechi kubwa kama ya tarehe 29. Kwa hiyo sisi Yanga kupitia wachezaji, kupitia technical staff waingie uwanjani, lakini wajue kwamba Simba ina Clatous Chota Chama, wajue kwamba Simba ina Anicet Oura. Lakini vile vile nimpongeze mwalimu wa Simba jana kuendelea kuzificha baadhi ya silaha zake kuelekea mchezo wa tarehe 9. Angalia Simba ilivyocheza kipindi cha kwanza bila Oura, angalia kucheza Simba ilivyocheza kipindi cha pili akaingia Oura, lakini mwalimu akamwambia Libasse Gueye, wewe pumzika. Mwalimu akampumzisha Nickson Kibabage, lakini mwalimu akampumzisha vile vile na Kasari. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kama kuna mtu amekwenda kusoma mbinu za Simba, mimi naweza nikasema amefaulu kuchukua mbinu za Simba, lakini amechukua mbinu nusu zidi ya Simba. Simba mechi ijayo tutamshuhudia Anicet Oura.
Simba mechi ijayo tutamshuhudia Libasse Gueye, lakini vile vile Simba mechi ijayo tutakwenda kumshuhudia Selemani Mwalimu Sele akianza kwenye mechi hiyo.
Baraka Mpenja akiwa anatangaza goli la Selemani Mwalimu akasema, nani alikwambia Simba anataka kujivunja? Nani alikwambia Simba anataka kula nyoya? Ni kama wengi hawakutamani dabi ya Kariakoo ipigwe pale New Amaan Zanzibar.
Hakuna kitu ambacho Simba hivi sasa anakifikiria ni zaidi ya kucheza mechi za dabi tu.
Eh?
Yaani Simba sasa hivi Yaani Simba hivi sasa akili yake anafikiria kucheza mechi za dabi tu.
Tuweke hii kauli sawa.
Mimi nimekaa na baadhi ya watu ambao wanahusiana na Simba wakanambia kama pangekuwa na uwezekano tungewaambia bodi ya ligi, tungeliambia shirikisho wafute mechi zote watuache sisi na Yanga tu.
Kumbe.
Yes.
Ni kama wanazitamani sana hizi dabi.
Dakika zozote. Na ukiangalia kikosi chao namna rotation mwalimu alivyofanya, Simba hii inaweza ikacheza mechi kila baada ya masaa 72 na bado akaendelea kushinda.
Dossa, mnyama Simba
anaweza akacheza mechi ndani ya masaa 72 na bado Simba akashinda.
Ni wazi ana kikosi kipana kwa sababu tangia mechi ya kwanza amefanya rotation tofauti
na ndo timu pekee iliyokwenda kuandika mashindano ya Muungano msimu 25 26, si ndio? Bila ya kuruhusu goli lolote mpaka fainali.
Mnyama Simba
ndio timu pekee ambayo imeandika historia inaenda kucheza fainali bila kuruhusu timu yoyote goli lolote kuelekea kwenye mashindano. Kwa hiyo kuna haja ya kusema kwamba mpaka sasa kwenye mashindano haya ya Muungano defense line ya timu zote, basi Simba ina defense line bora kuliko timu nyingine zozote. Why? Kwa sababu wamecheza mechi mbili hawajaruhusu goli, lakini wengine pia wamecheza mechi mbili wameruhusu magoli. Kwa hiyo wapinzani pia wanapaswa kujua kwamba wanakwenda kucheza na timu pekee kwenye mashindano ya Muungano msimu huu ambao hawajaruhusu goli lolote. Na ukuta huo umechanganya. Yaani mwalimu amefanya mseto, amewachukua wachezaji wa senior team na bado akachukua wachezaji ambao wako kwenye under 20 na bado wakaendelea kuimarisha ukuta ambao tunaweza nikasema ndio ukuta bora kwenye kombe la Muungano. Kwa hiyo sisi tunajua tuna washambuliaji wazuri, tuna wachezaji wazuri, lakini sio faa haiondoi uzuri ambao walikuwa nao Simba kuelekea mashindano haya ya Muungano. Kwa hiyo kuna surprise inakuja. Kuna surprise inakuja. Kuna surprise inakuja.
Kwa mnyama Simba.
Kuna surprise inakuja. Kuna surprise inakuja.
Umeitazama mechi ya kwanza ambayo mnyama Simba kupitia bodi ya ligi na TFF alisema ya kwamba mnyama amedhulumiwa bao lake halali pale pale New Amaan Zanzibar. Wanaenda kucheza pale pale uwanja ule ule majira ya usiku. Ni kama alikisasi ni haki na kisasi kinalipwa hapa hapa. Wanajirudia tena pale pale. Unaitazama kuwa ni dabi ya aina gani ulivyoitazama performance ya Simba na performance ya Yanga fainali ya Muungano?
Ni fainali ya heshima, ni fainali kubwa na ni fainali ya viwango kabisa ambayo tunaenda kuipata tarehe 29 Mwenyezi Mungu akituweka. Umezungumza issue ya mwamuzi. Mimi ukinipa uhalali wapi waamuzi bora kati ya Wazanzibari na Watanzania bara, mimi kura yangu nitaipeleka kwa Wazanzibari, wao wana waamuzi wazuri sana. Kwa hiyo mechi ya kesho ya kesho kutwa ni kuambia tu waamuzi, mechi hizi ni za kihisia, mechi hizi zina uwekezaji mkubwa, ni lazima waamuzi wakazisimamia sheria 17 za mpira wa miguu, na kama mwamuzi wakizisimamia sheria 17 za mpira wa miguu, narudia tena kukwambia kuna surprise itatoka kwenye uwanja wa Amani, New Amaan Complex. Eza mtu kuchukua mbili, eza mtu kuchukua tatu. Na si kuchukua tu, lakini kuna mtu atafedheheshwa vilivyo kuelekea mechi hiyo tarehe 29.
Kama performance ya mnyama Simba inakupagawisha hivi sasa?
Kwa namna Simba ilipotoka, kwa namna Simba ilipokwenda na namna Simba ilipofika, kila mtu ambaye anajua mpira wa miguu tafsiri yake lazima aseme Simba kiwango chake kinamfikirisha kila mtu. Tunaweza tukasema yes, Yanga nao wanacheza vizuri. Tumezoea Yanga akicheza vizuri, hatuwezi tukawagusa sana kwa sababu wao wameshajiwekea standard, kila mechi wanacheza vizuri. Lakini kwa surprise ambayo Simba anatupa, mimi naendelea kusema bado ataendelea kutupa surprise day after day, week after week, month after month. Kwa hiyo wapinzani wowote wanaokwenda kushindana na Simba, wanaokwenda kukutana na Simba, basi wajue Simba hii sio Simba akina Sawadogo, Simba hii sio Simba akina Babakar Sari, lakini Simba hii sio akina Joshua Mutale. Simba hii mbele ina Selemani Mwalimu, nyuma hapa ina Clatous Chota Chama, pembeni kule kuna Aura, pembeni kuna Libasse, hapa chini kuna Neo Maema kiungo wa boli kabisa, lakini hapa chini zaidi kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu Kagoma. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba bato la tarehe 29 Litakuwa ni bato bora ambalo halijawahi kutokea kwenye mpira wetu.
Nani ana nafasi kubwa kutoa ili kombe la Muungano? Ulivyoitazama performance ya Simba kwenye Muungano na umeitazama performance ya Yanga kwenye Muungano, wewe ukitazama ukikaa mwenyewe tu unaweza ukasema mnatoboa mbele ya Simba. Nani ana favorite kubwa sana kushinda mchezo?
Yaani football, mtu mwenye kupewa nafasi ya kuchukua kombe, moja anacheza vizuri, lakini vile vile ni ile timu ambayo ina tabia ya kufunga na ina tabia ambayo ya kutokufungwa, si ndio? Yaani ukichukua timu ambayo haijafungwa mpaka sasa ni Simba Sports Club kwenye mashindano. Kwa hiyo swali lako ni rahisi kulijibu. Kama ikitokea Simba anaendelea na tabia zake hizi hizi, mimi nikasema Simba nampa kipaumbele kuchukua hili kombe kwa sababu hana tabia za kuruhusu goli, kwa sababu ana tabia za kufunga magoli na si magoli tu, lakini vile vile nimeisoma tabia ya jana, hususan second half. Simba ana tabia ya kuburudisha kwenye ndani ya dakika 90.
Entertainment football.
Yes.
Ni wazi kwamba mnyama Simba ana asilimia kubwa za kubeba kombe.
Kwa sababu haruhusu magoli.
Ana asilimia?
Kwa sababu haruhusu timu yake kufungwa. Kwa sababu wachezaji wake wana tabia ya kufunga na vile vile pia wachezaji wake wana tabia ya kuzuia. Kwa hiyo ni rahisi kusema kwenye kipengele hichi Simba ana nafasi ya kuchukua hili kombe kwenye kipengele hiki. Kwenye kipengele sio ngoja.
Kama ni asilimia ungeweka ngapi? Tuweke asilimia 100 ungeweka ngapi?
Si hajafungwa? Si hajaruhusu hata goli?
Ana performance nzuri.
Si ana performance nzuri?
Unampa asilimia ngapi?
Yaani kwa kile kitendo kwamba yeye anacheza dakika 180 bila kuruhusu wavu wake kutikisika. Lakini vile vile anacheza dakika 180 bila ya kuwatumia senior team kwenye dakika zote. Mimi naweza nikasema Simba kwa performance anayotupa ni rahisi kumwambia Simba, ni rahisi kutaja Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa Muungano msimu huu.
Asilimia ni ngapi unaweka? Kwenye asilimia 100.
Yes, naweza nikampa Naweza nikampa asilimia 70 ya kuchukua ile kombe.
Mbele ya Yanga. Turudie kauli tuiweke sawa sawa kwamba huu mchezo wa fainali mbele ya Yanga Simba unampa asilimia?
Yes. Watu watabeza, watu watakashifu, watu watatukana, lakini the way performance ya Simba ilivyo, namna anavyozuia, namna anavyoshambulia, namna anavyotengeneza, lakini namna anavyopossess, mimi naweza nikasema Simba ana nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Simba, Yanga unampa asilimia 30.
Yes, kwenye Muungano.
Simba umeizungumzia ina asset ya Ula, ina Albasi Agwe, hivi sasa inacheza entertainment football.
Kasari hajacheza, kuna Kapombe hajacheza, kuna namna wanapaswa kuchukua video za Simba kujifunza zaidi kuliko kwenda uwanjani kuangalia mechi zao.
Kuna ugumu gani dabi ya Kariakoo kupigwa, dabi ya Kariakoo mbili kupigwa kwenye siku 5? Anageuka, wanacheza kule, wanarudi Meja Jenerali Isamuhyo. Kuna ugumu gani hapa?
Kila timu ina kikosi kizuri, kila timu ina wachezaji wazuri, technical staff nzuri. Hapa kila mtu ataimba nyimbo zake, hapa kila mtu atapita njia zake, na hapa ndipo tutakwenda kukata maneno, nani mkubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania, nani ana kikosi kizuri kwenye mpira wetu wa Tanzania. Ukijichanganya unaweza ukapigwa mechi zote mbili na story ikatimia mwaka mzima.
Nimepita mtaani wananiambia kwamba comment za wadau wanasema Simba na asilimia kubwa za kushinda dabi zote mbili. Wadau wanaoja, wewe kwako unavyoona?
Mimi naizungumzia zaidi dabi ya tarehe 29.
Lakini kwenye hizi
ambayo nampa kipaumbele kikubwa Simba kwenda kuchukua ile kombe.
Tuzungumzie hizi dabi zote mbili, wadau wametoa hizo comment. Nikakwambia wadau wanaoja kwenye hizi comment kwamba wanamuona mnyama anaweza akashinda dabi zote mbili.
Dabi zote mbili.
Wadau wanaoja.
Yes, unaweza ukakubaliana hoja zao, lakini sometimes football ni mchezo wa kikatili, sometimes football ni mchezo wa roho mbaya. Mechi ambazo umeidhamiria utashinda zote ndizo utakazofungwa zote. Lakini mimi ukiniuliza kuhusiana mechi ya Muungano kati ya Yanga na Simba ndani anashinda, mimi ni rahisi sana kumpa Simba ushindi kuliko timu nyingine. Why? Kwa sababu Simba haruhusu kufungwa. Why? Kwa sababu Simba anashambulia kwa kasi, anafunga magoli mengi. Kwa hiyo kuhusiana na dabi ya tarehe 3 ambayo itachezwa Meja Jenerali Isamuhyo, ni rahisi sana kusema pia Simba anashinda kwa sababu Simba anacheza nyumbani. Vile vile uwanja ambao Yanga hajawahi kupata matokeo tangu anaanza kutumia ule uwanja. Kwa hiyo bado muda wa kujizungumzia dabi ya Kariakoo ambayo tutaenda kuchezwa Meja Isamuhyo bado. Baada ya mechi hii tutakuja kuizungumzia dabi, lakini mechi ya tarehe 29 kama Yanga tusipomheshimu Simba, tusipoingia kwa nidhamu, tukienda kwa mazoea, tukijua kwamba huyu ni mai wetu, kama tunavyosema kwenye vibandomiza, huyu ni mai wetu, huenda sisi tukageuka mai, yule ndo akawa nani? Mai mwenzake ni nani?
Watatujibu kwenye comment. Yes. Tumalizie na hili. Wanasema jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kula pembeni. Hans Rafael amenyanyua mikono juu, ni kama anamuomba msamaha Anicent Oura.
Anasema hakuna mchezaji anayewahi kupita ASEC Mimosas akawa fala. Ametumia kauli hii ni kama ameomba msamaha kwa Anicet Oura ambaye mwanzo alimkataa na kumkana.
Hata mimi pia kuna baadhi ya mashabiki wanapaswa sana kuniomba msamaha. Yaani mchezaji anatoka ASEC Mimosas. Mchezaji ametoka kucheza kikosi kimoja na Pacome Zouzoua. Mchezaji huyo huyo alikuwa anamweka benchi Pacome Zouzoua. Unakwenda hadharani kusema mchezaji huyu trip shamba trip garage. Sio Sio sawa.
Hana fitness.
Yes, fitness unaweza ukasema kwa sababu hakucheza muda mrefu, ndani ya miezi 6 ni muda mrefu sana kwa mchezaji. Lakini huwezi ukasema mchezaji huyu ni mbovu moja kwa moja. Mimi ni muumini wa wachezaji. Najua kwamba mchezaji huyu ni mzuri, mchezaji huyu mbaya. Na mimi natumia second moja tu kujua kwamba huyu mchezaji ni mchezaji mkubwa, mchezaji ni mchezaji mzuri. Balaa analolifanya Oura, analolionyesha Oura, tunaweza tukakaa miaka 10 kwenye ligi tusilipate kwenye mpira wetu.
Na maana Pacome Zouzoua halionyeshi ile balaa analionyesha Anicet Oura.
Mimi namzungumzia Oura, simzungumzii Pacome.
Unasema kwamba hatuwezi kupata hii burudani ambayo anaionyesha Oura ndani ya miaka 10, na mimi nikakuuliza ina maana hii performance Pacome haionyeshi na hii burudani Pacome haionyeshi.
Ameshaonyesha.
Kwa hivi sasa Oura ndiyo habari ya mjini.
Labda kwa sababu Oura alisikia kuna mtu anatamba Tanzania akasema ngoja nimfuate huko huko. Kwa hiyo tangu alivyokuja Oura, performance ya Pacome haiongeleki. Sijajua kwamba ameshuka.
Naomba turudie tangu
amekuja Oura, performance ya Pacome haiongeleki. Sijajua kwa sababu ni ubora aliokuwa na Oura moja kwa moja au historia inamhukumu Pacome Zouzoua. Lakini naamini kwa hivi sasa kati ya Pacome mimi nikiwa kocha, mimi nikiwa meneja wa timu, hata nikiwa timu ya Yanga Na watu wawili.
na Oura, watu wawili.
Brasa.
Unaenda na nani?
Mimi naondoka na Oura.
Turudie kauli kwamba
mimi nikiwa meneja, mimi nikiwa kocha, kati ya Pacome na Oura, Singa.